Ukatili bado ni tatizo, na ukatili unasababishwa na mmomonyoko wa maadili, na mmomonyoko wa maadili umeathiri kwanza watu wazima, ndio wamepigwa na mmomonyoko wa maadili, alafu sasa wanaenda kuwasababishia watoto mmomonyoko wa maadili uwapitie kabisa. Matokeo yake mmomonyoko wa maadili unasababisha matukio ya ukatili. Leo tunaona watoto wadogo wanabebwa na wazazi na walezi, wanapelekwa mahala ambapo wanakwenda kufanya vitu ambavyo sio vya umri wao. Watoto wanawekwa katikati ya kundi la watu wanaokunywa pombe usiku mwingi, wanaongea vitu vingi, wanacheza michezo mingi ya kiutu uzima huko. Mtoto mdogo anaangalia, akitoka anakwenda kuigiza. Ziko taasisi zimesajiliwa zitoe huduma za elimu mbalimbali, lakini baadhi zimegeuka ndio zinachochea mambo ya mtoto kujifunza vitu vya mmomonyoko wa maadili. Mtoto anazaliwa kichwa chake kiko wazi sana. Anayemtengeneza yule mtoto direction yake iwe tofauti ni sisi watu wazima. Na wako wengine watu wazima tunapotoa haya matamko, wao nao wanajipanga kwenda kinyume na tulivyoelekeza, kwamba tuone mimi naenda tu na mtoto wangu kwenye sikukuu. Tena mwingine ananijibu kabisa, mimi nitakwenda nitambeba, alafu mtu anisogelee, ataona nitakavyomfanya. Kweli tumefikia hapo. Ni mtu huyu, ni mzazi, huyu ni mlezi. Hii sio sawa. Baraka tulizopewa na Mungu tunatakiwa tuzipeleke kwa watoto wetu zilivyo, ili wafikie umri tulionao sisi, waifurahie dunia na kumjua Mungu kama sisi na wengine baadhi ambavyo bado tunasimama. Lakini wako baadhi ya watu wazima kabisa wanapotosha watoto kwa makusudi. Wanamrekodi mtoto, anakatakata pale viuno, mtoto anaongea vitu vya ajabu, anambandika kwenye ulimwengu. Ukimbandika huyo kwenye ulimwengu, ukumbuke wewe huyu atakuwa mkubwa, atataka kwenda kwenye jamii, akaaminiwe, akapewe kazi, awe kiongozi. Vigezo vitakavyowekwa wakati huo si ajabu hivyo ndio vitakavyomtoa kwenye hizo fursa. Wakati huo mimi na wewe tumezeeka au hatupo, hatuna msaada. Atamlilia nani kama sisi tumevitengeneza kwa mikono yetu sisi wenyewe? Watamnyoshea kidole wakimuhusisha kushindwa kwake na matendo hayo ambayo umeyabandika katika ulimwengu wa mtandao wa kidigitali, na hutaweza kuyafuta. Wengine wamegeuka walimu, wanapelekewa watoto. Kama kesi moja, watoto wanacheza kule, kumbe wanafundishwa kabisa na wazazi wao wanalipa hela, alafu wanakuja kutokea kwenye kumbi za harusi. Sisi tunaanza kushangaa, ni sisi watu wazima. Watu wazima, wazazi na walezi, hiyo sio sawa. Kila mtu abadilike. Swala la kumtengeneza mtoto linamhusu baba na mama yake na walezi wake na ndugu zake na majirani zake, hapo mtoto alipopatikania.